Bana, pamoja na Simba Sports Club kufanya usajili mkubwa katika dirisha kubwa hili la usajili, bado mchambuzi wa soka Tanzania Wilson John ORUMA anaamini mabingwa ni Young Africans back to back mara 10, ikiwa Simba wameingia sokoni katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, Mo akiwa na hasira, akiwa na kufuru juu ya kufuru, kufuru iliyotosha kusajili vijana damchanga kwa ajili ya Simba ya moto ya kesho na kesho kutwa. Wilson ORUMA anasema kama ambacho nimepata so far as why Young Africans wanamwacha Joseph Guede na kumchukua Jean Othos Baleke ni kweli, basi timu zote 15 za ligi kuu zinatakiwa kuungana kumzoea Young Africans. Yes, it will take that much, I swear, and I blow for the fact that everything is planned before hand. Kila mtu na kila walichonacho, hakuna namna na bahati mbaya hata siku moja Young Africans wanachokipata kwa hivi sasa, na ninaogopa kwa sababu sijajua kwamba timu nyingine zinafahamu Young Africans kiasi hiki, kwamba zinaifahamu Young Africans kiasi hiki, ama kama watu wasipozinduka Young Africans wanaweza kupiga back to back 10 times. Anyway, ngoja niendelee kukusanya ushahidi, nitakuja kuwasimulia hapa kuhusu kila swali unalojiuliza kuanzia Baleke anaondoka Simba mpaka sasa hivi anasajiliwa na Young Africans. Wenu katika ujenzi wa mpira wa nchi. Ni nini Wilson ORUMA anataka kumaanisha kwamba Young Africans wananunua mechi za ligi kuu Tanzania bara ama wananunua wachezaji? Kwa maana kauli kama hizi zinachochea upande mmoja kwa timu zingine kuona kama kweli kuna vitu ambavyo vinafanywa kinyume na utaratibu na sheria za mpira wa miguu. Na je, viongozi wapo, shirikisho lipo linafuatilia na linachunguza. Kwa nini wao hajawahi kuweka wazi jambo kama hilo? Ni watu wanapaswa kukubali kwamba huu ni wakati wa klabu ya Young Africans kuwa katika kiwango bora. Mafanikio walionayo ni Young Africans ambayo ilitengenezwa katika misimu miwili iliyopita baada ya kukubali kujiandaa, na sasa haya ndiyo matokeo ambayo wanayapata. Timu zimelegea, wao wamekuwa na advantage ya kuwa na timu bora. Sasa hivi wanaonekana kama wananunua wachezaji wa timu pinzani, kisa tu Jean Othos Baleke amehusishwa kusajiliwa Young Africans.